Ndivyo alivyo.
Ndo maisha yake yalivyo.
Ndio maana tunasema mfano leo tunataka tuongelee 2020. Nini kitatokea kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ikiwezekana ingekuwa kipindi kirefu tungewaeleza na masaa kwamba saa fulani itakuwa hivi, lakini kupitia jina.
La Mungu,
Na hii ni dunia nzima, sio kwamba ni wala sio mtu sijui si ndio maana si sio watabiri kwamba tutamtabiri mtu sijui itakuwa hivi na kwa mtu fulani sijui kanda ya magharibi kusini, hiyo sio taaluma yetu kwamba mvua itanyesha.
sio Tanzania tu.
Si tunasema duniani, kwa sababu Mungu anasema kwenye Qur'an, tajril mustaqaru laha dhalika taqdirul aziz alim, kwamba kila kitu kinaenda katika mzunguko wake. Hivyo ndivyo Mungu alivyopanga.
Okay.
Simba nisikiliza.
Napata madini.
Ndio maana kuna masaa, kuna muda, sawa, kuna vitu. Kwa nini Mungu alisema hakufundisha mashairi? Ndio haya sasa tunaanza kufungua kwamba anaposema alif nini maana yake? Maana yake ni moja. Sasa katika utajo lazima huwezi kusema moja. Unaposema moja maana yake unaashiria kwamba Mwenyezi Mungu mmoja. Sawa. Wetu tu wa kawaida ambao ni wa duniani. Sawa. Kwa hiyo tunapata 12. Sasa kwa mfano 12, sawa? 12, si ndio? Tunaenda kwenye 2020. Si ndio? 2020 tukitoa 12 inabaki ngapi?
2020.
Yani ile 20 yenyewe toa 12. Labda nisikupe kitu kizito sana.
Tunabaki 8, na maana 2000
20 toa 12.
12.
Inabaki 8.
8.
Inabaki 8. Sasa 8 kwenye darasa letu lililopita ni tunapata nini, au sio bwana Juma? Tunapata hofu. Na tuliwahi kuiongelea kwamba saa 8 sawa iwe usiku, unakumbuka? Kwa hiyo ukitoa 12 maana yake inabaki 8.
8.
8 ni hofu. Kwa hiyo mwaka 2020 maana yake kutakuwa na hofu. Maana yake hofu nini? Hasara. Inawezekana joto likaongezeka sana duniani. Ndio maana tulichukua miaka 13.
Okay.
Sio kwamba tulikuwa tunaongea tu, hapana. Ni vitu ambavyo tunajaribu sasa tunatoa ukubwa wa jina la Mwenyezi Mungu kwamba unaweza ukajaribu kutazama chochote. Kwa mfano 2000 na labda na 21. Simba utakuwa ni mwaka wenye faida kubwa sana. Sana. Tutaongelea tukifikia mwezi wa 12 2020.
Na 21. Inabidi tungekuwa na uwezo tungesema tunge forward kidogo ili tufike hapo.
2020 tukiwa hai tutajaribu kuongelea nini kitatokea, lakini chenye faida. Lakini tumeongelea mwaka 2020 nini kitatokea? Pengine joto litaongezeka. Lakini joto litaleta vitu vingi. Tukitafsiri joto kwa hali ya kawaida, kuna hasira. Yani joto linaleta hasira, linaongeza pressure. Kwa maana ya kwamba watu wataugua sana matatizo ya moyo, maradhi ya moyo, watu wanaweza kaanguka ghafla na kufa ghafla. Kuna vitu vingi vitatokea. Yani unaposema hofu ni chochote kinatokea kwa wakati wowote. Yani hii tunaongea kwa kifupi kwamba hofu ni kitu kipana, lakini joto ni kitu kipana. Sijui umenisikia. Joto linasababishwa na vitu vingi. Kuna vitu vingine, na hii ni duniani, sio Tanzania, hapana. Yani dunia nzima, kwa sababu tumeweka kwenye makundi manne: mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Huu ni ufalme wa Mungu. Sasa hii inaashiria nini kwenye hiyo 20? Sawa, tunapata hofu. Kumbe tunaishiriwa, kuna 2020 kutakuwa na matatizo makubwa. Maana yake turudi kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze, ikiwezekana, tumwabudu sana Mwenyezi Mungu, ama tuombe istighfari kwa sisi ambao ni Waislamu, tuombe msamaha. Hizi ni taaluma ambazo mtu yote akihitaji anakaribishwa Maajabu18, tumueleweshe kwa kina, na akiwa msomi wa Qur'ani itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu ataelewa zaidi kuliko ninavyokuelewesha wewe.